Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kinaletwa kwenu na Dodoma Wine, mvinyo halisi wa Kitanzania.
DTP ni kampuni inayojulikana kwa miaka mingi hapa Tanzania kwa kazi za ubunifu wa uchapaji wa kalenda, majarida, vipeperushi. Inakuletea albamu ya kisasa na ya kipekee ambayo hujapata kuiona sehemu yoyote. Hii ni photobook ambayo inakuwa na picha ambazo zimechapwa za harusi, kipaimara, kitchen party na kumbukumbu muhimu katika maisha yako. Pia wanafundisha kozi mbalimbali za graphics designing, Adobe Photoshop, InDesign na Illustrator. Fika katika ofisi zao zilizoko Mikocheni mkabala na hospitali ya TMJ na mtaa wa Chusi karibu na hospitali ya Hindu Mandal, au piga simu nambari 0784387895.
Mpenzi mtazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania, na leo hii basi bado tuko studio, tunaendelea kuzungumzia swala zima la kuhama kutoka analogia kwenda dijitali. Na kama unakumbuka wiki iliyopita kipindi cha mwisho, ina maana kwamba tulikuwa naye meneja mawasiliano wa TCRA ambaye anajulikana kwa jina la Bwana Innocent Mungi. TCRA ni mamlaka ya mawasiliano Tanzania, ambapo ndio wasimamizi wakuu na wenye dhamana ya kuhama, kuhakikisha Watanzania wanahama kwa muda unaotakiwa kutoka katika analogia kwenda katika dijitali. Alizungumza mengi, akataka kuwatoa woga wa Tanzania kwamba pamoja na kwamba tunahama hatuna maana kwamba wengine hamtapata au kutakuwa kuna matatizo yoyote. Wanaona kwamba mipango yao inakwenda sawa sawa na muda waliojipangia. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba uzimaji wa teknolojia hii kutoka analogia kwenda dijitali kwa mikoa 7 ya mwanzo utafanyika kwa mara ya kwanza tarehe 31 mwezi wa 12 2012. Hii ina maana kwamba saa 6 kamili usiku tarehe 31 kuamkia tarehe 1, basi kama sio mimi itakuwa mkoa mwingine. Kama hatujaweza kuhama kununua vifaa vile ambavyo tunatakiwa tununue kusudi tuweze kupata hiyo na hiyo service ya dijitali, basi tutakuwa tumezimiwa kabisa, tutakuwa hatuwezi kuona channel mbalimbali. Lakini akatuhakikishia kwamba bado tutaendelea kuona channel za Tanzania, tukiwa tuna maana kwamba zile za kitaifa, tuongelee Channel 10, ITV, East Africa, TBC na Star TV zitakuwa bado zinaonekana kwa bila kuchajiwa. Lakini kuna maswali mengi sana wapenzi watazamaji mmeuliza. Mmekwenda kwenye Facebook, mmekwenda kwenye website yetu ya Mimi na Tanzania, watu wengine wameandika message, watu wengine wameandika email wakiuliza maswali mengi. Lakini mimi niko hapa kama Mtanzania mwenzako, Mtanzania wa kawaida kabisa, kutaka kufikisha ujumbe na kuhakikisha Watanzania wote tunahamia katika mfumo huu wa dijitali tukiwa na amani, tukiwa na uelewa wa kutosha. Ninaanza moja kwa moja na huyu Abdul Mwaki kutoka kwenye Facebook ya Mimi na Tanzania. Anasema nataka kujua kuhusu hizi local TV, yani television za ndani ya nchi, na nimewatajia mapema ni kama ITV, TBC, Channel 10 East Africa na Star TV. Anasema television za ndani za nchi zote zitakuwa zinapatikana kwenye hivyo vinasa mawimbi, yani ving'amuzi. Alafu akasema pili, swali la pili li, na kama local TV zote zitakuwa zinapatikana, je, ni bure au paka kulipia lipia? Amesisitiza pa kulipia lipia. Swali la kwanza la maswali mawili ya Abdul Mwaki. Nashukuru sana Abdul, swali lako limesikika. Naamini kabisa meneja mawasiliano Innocent Mungi umekaa mezani na kalamu yako. Kama sio wewe basi wale wahusika wa TCRA watakuwa wanachukua maswali haya, kwa sababu baada ya hapa tunawatembelea katika ofisi zenu kutaka kupata majibu ya Watanzania. Swali lililofuata lilitoka kwa mtu anaitwa Joseph Msomali. Joseph Msomali anasema ni vizuri hayo maswali ya Abdul Mwaki, okay, anamsupport hapa, ya uyaulize. But kwa upande wangu sidhani kama tumejiandaa vya kutosha. Tusubiri tuone. Joseph, kazi kwako Bwana Mungi. Joseph haamini kama tumejiandaa vya kutosha, lakini kazi kwenu TCRA kutuhakikishia kwamba wote tunahama na tutafanikiwa bila kuwa na matatizo yoyote. Niwatakie pia kila laheri. Swali la tatu hapa linatoka kwa mtu anaitwa Ochilia Malule, something like that. Kwani ni hawa TCRA, hawa TCRA, kwani hawa TCRA, I'm sorry, wana haraka gani kutuhamisha?
Mbona huku Ulaya hawana hata pressure, achilia mbali South Africa? Hilo ni swali limeulizwa, huyu ni mmoja wa nadhani ni watazamaji walioko nje ya nchi. Swali jingine linakuja, anasema TCRA wamesubiri kumekucha ndo wanajifunika. Mwezi umebaki mmoja, ngoja tuone maajabu yake. Natoka kwa Malia Muhammad, hajasema yuko wapi. Swali jingine mpenzi mtazamaji, kuhusu swala la dijitali, wanasema hivi vifaa feki wataviuzaje? Maana hawa matapeli sasa wameanza kazi. Hawa TCRA inabidi wajiandae, wasibaki kutuhamasisha. Bongo hii bana. Usishangae kiwanda cha dikoda kipo Sinza. Huyu ni Rama Runi, hajasema anatokea wapi. Ramadhani Runi. Mwingine anasema sasa hii ndio tumewaacha walalahoi mbali kabisa. Sijui tena kama tutakaa tufanane. Analogia tu walikuwa hoi. Hii dijitali naipenda Tanzania yangu. Lucas John. Mwingine huyu anaitwa Zahoro, ameandika tu jina moja, anasema hivi hii dijitali inawagusa na watu wa Zanzibar au bara? Naomba kueleweshwa. Zahoro, siwezi kukujibu hili swali, pamoja kwamba nadhani nililisikia lakini sina jibu lake. Tumwachie Bwana Mungi atajibu wakati tunakwenda kumhoji kwa ufasaha zaidi. Swali jingine mpenzi mtazamaji wa Mimi na Tanzania anauliza, kama sijahamia hadi tarehe 31 mwaka 2012 mwezi wa 12 huu, kuna faini yoyote nitakapotaka kupata hiyo dikoda au hicho kingamuzi chenu? Anauliza kama hajahamia mpaka tarehe 31 mwisho wa mwezi, akitaka kujiunga labda mwezi wa kwanza au wa pili, kuna faini? Mtazamaji mwingine hapa anasema TCRA watazuiaje watu kupata channel nyingi na za nje? Nadhani hapa na maana atazuiaje makampuni yanayorusha vipindi tuseme. Anasema TCRA watazuiaje wa Tanzania kupata channel nyingi za nje na watoto wetu kuiga tamaduni za magharibi? Mpenzi mtazamaji, hili swali ni moja ya maswali ambayo ni maswali tete. Nadhani anaongelea content, kwamba yale mambo ambayo tutakuwa naangalia kama mtu akienda dijitali kuna uwezo wa kupata channel nyingi zaidi. Hiyo ndo kitu kizuri ambacho Tanzania wote tunataka tufurahie. Lakini tuangalie upande mwingine, tuna watoto wadogo wanakuwa, na sisi wenyewe utamaduni wetu bado tuna utamaduni wetu na tuna vitu ambavyo vinatufanya sisi tunajulikana sisi ni Watanzania na mambo tunayofanya pamoja na tabia zetu na jinsi tunavyoishi na watu. Je, hizi content ambazo zinakuja kwenda kwenye dijitali zitawaathiri vipi watoto wetu, ndugu jamaa na marafiki? Hili ndo swali ambalo linaulizwa hapa TCRA. Hili swali ni swali tete. Wazazi haswa wanawake wenye watoto kama sisi, kwa kweli masikio yetu yanafunguka kusikia jibu lenu. Kuna swali jingine linasema, serikali ina mkakati gani kutuunganisha wote kupitia dijitali? Kwani ni asilimia 24 tu ya Watanzania wenye uwezo wa kupata au kutizama luninga. Hili swali jingine upande wa serikali wana mkakati gani, kwamba zaidi ya asilimia 40 au 50 ambao wako vijijini hawa, na wengi wao wako vijijini, hawana access, hawawezi kupata kuangalia television. Sasa wakati zile tu analogia walikuwa tuko asilimia 24, dijitali tunahamia. Kama umemsikia kuna mmoja ameuliza hapa sasa tunawaacha wenzetu. Wenzetu ni wapi? Ni wale walala hoi ambao hawana uwezo hata wa kununua luninga. Leo wanatakiwa wanunue kingamuzi kusudi wahame. Sasa wanaulizia serikali inafanyaje? Labda kuwapatia vingamuzi kwa bure, kwa mikopo, haijulikani, kwa sababu pamoja na yote hayo wanasema mawasiliano ni muhimu sana na kuhabarishana ndio maendeleo. Kwa hiyo nadhani wizara husika hapa itakuwa inalisimamia hili kusudi watu waweze kupata majibu, na sio lazima kuja sisi kuwahoji, lakini kupitia hata vyombo vya habari vingine. Mwingine anasema tuwekeeni lile tangazo tena jamani, dude kashtuka men. Nadhani huyu ametaka lile tangazo ambalo lilitengenezwa na TCRA ambapo inaonyesha jinsi gani TV watu walianza kuambiwa kwamba TV zenye mgongo au zenye tumbo zile ambazo sio flat zinatakiwa zitupwe. Lakini lile tangazo la TCRA niseme kwa kweli na mimi nitoe pongezi, nililiona, naambiwa the man behind it ni Bwana Mungi mwenyewe, hongera sana. Lakini limefanywa vizuri na wasanii pale tumeona wakionyesha kwamba usitupe TV yako yoyote, hakuna sikudanganye mtu eti unaenda dukani leta ile ya kwako yenye kitumbo afu chukua hii.
Hata hiyo yenye kitumbo inafanya kazi. Unachotakiwa kuwa nacho, najua mimi ni kingamuzi. Na kama nimekosea naomba nirekebishwe. Kingamuzi, usitupe TV yako. Bob, nategemea utarusha tangazo hili. Hebu warushie Watanzania kusudi waweze kuliona tena. Nadhani watu wamelipenda na huu ujumbe wametuma watu zaidi ya watu 8 tofauti. Turushie tangazo tena tulione. Kwa hiyo tutalirusha. Je, mwingine anasema, je, baada ya dijitali bei ya matangazo kwenye TV itapanda? Ndio maana itaongezwa, ikiwa na maana kwamba sasa hivi labda kama tangazo moja la dakika moja linakwenda zaidi ya milioni 3 au 4 au milioni 8, sijui, itategemea na TV, inategemea na content. Lakini wanasema kama tukihamia dijitali labda ile bei itazidi. Hili ndio swali ambalo mtazamaji wa Channel 10 Mimi na Tanzania anaulizia. Mwingine anaitwa Mrisho Frank Swagile, huyu ameniandikia message anasema, mimi nakubaliana na mfumo huu, ila ningeomba swala moja, elimu kutolewa kwa nchi nzima. Maana kuna maeneo hata kusikia hawajawahi kusikia nini maana ya dijitali, achilia mbali analogia. Pia naona wameharakisha sana kuzima matangazo ya analogia, kwani ilitakiwa watu wote kuandaliwa na kukubaliana wote kwa pamoja. Maana kwa sasa inaonekana kama kuna nguvu fulani imetumika kwa manufaa ya watu fulani fulani. Huyu ni Mrisho Frank Swagile, ana maombi yake makubwa hapa kwamba watu waelimishwe. Lakini ninachoelewa ni kwamba Bwana Mungi na timu yake ya TCRA wamekuwa wakitoa elimu kwa umma kwa nguvu zote, na ukizingatia hasa suala zima la muda wa kuzima na manufaa ya dijitali. Lakini ukweli ni kwamba elimu hii inatolewa kwa watu wenye uwezo wa kusikia redio, TV au kusoma magazeti, ama inakwenda mpaka vijijini. Sasa vijijini ambapo watu hawawezi hata kusoma gazeti, labda ni redio, hatujui ama wanafanyiwa campaign gani waweze kuelewa wote. Maanake hata kama leo hawezi kununua au kuhamia dijitali, basi tunaamini baada ya miezi michache au baada ya mwaka tuweze kuwa nao pamoja, tusiache lile gap ya mwenye nacho na asiyeweza na anayeweza. Itakuwa hatukuzi mawasiliano, bali tutakuwa tunayaua kwa upande mmoja au mwingine. Mpenzi mtazamaji, tutakwenda break kwa muda mfupi, tutarudi kuendelea na maoni ya watazamaji.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kinaletwa kwenu na Dodoma Wine, mvinyo halisi wa Kitanzania.
Mtazamaji wa Channel 10, kama unafungua luninga yako kwa sasa, kipindi ni Mimi na Tanzania, na leo hii tupo studio, na kwa sasa ni sehemu ya pili ya kipindi kilichoanza muda si mrefu kuhusu kuhama kutoka analogia kwenda dijitali. Na swali kubwa, je, Watanzania tuko tayari? Tumejiandaa vya kutosha? Maswali gani ambayo unadhani Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ikujibie kabla ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2012, ambapo ndio siku ya mwisho wanazima mitambo ya analogia katika mikoa ya mwanzo, mikoa 7 tumeambiwa, na hatujui itawaathiri vipi Watanzania ambao watakuwa bado hawajaweza kuhamia katika dijitali. Kampeni zimefanywa sana, tumeona wakitembea katika vyombo mbalimbali kuanzia magazeti, radio, television na hata tunaita media za sasa hivi social media, lakini bado Watanzania hawakubaliani na swala zima la kuandaliwa. Wengi wao wanalalamika muda wa maandalizi ulikuwa mdogo sana, walikuwa wapi muda wote na kwa nini wanaharakisha? Hayo ndio maswali ambayo watazamaji walituma katika website yetu, katika Facebook ya Mimi na Tanzania, na walikuwa wanauliza kwa nini tumeharakishwa, kwa nini ni 2012 wakati nchi nyingine zinakwenda mpaka 2015. Na World Switch, ile switch ya siku ya kufunga mtambo mzima wa analogia kwenda dijitali ni mwaka 2015. Swali kubwa kwa TCRA ambalo Watanzania wamelirudia zaidi ya mara nyingi, lakini nimelisoma mara moja tu. Wanasema kwa nini? Kwa nini tunaongozwa? Tunaharakishwa kuhama? Nini kinachotokea? Je, tupewe muda zaidi? TCRA, kazi kwenu. Naendelea kusoma maoni ya watazamaji. Mtazamaji mwingine huyu anaitwa Samson Ngunangwa, anasema hii dijitali ni kwa vyombo vya habari tu au hadi simu, computers na vitu vingine? TCRA mnatuchanganya. Mtazamaji mwingine anasema jamani, mnatuburuza sana, miezi mingapi ya campaign? Janet Nkoma. Mtazamaji mwingine wa Mimi na Tanzania anasema halahala dijitali Virus na mazagazaga kibao, TCRA msimame imara. Anawaonya hapa TCRA kwamba dijitali inakuja, lakini muangalie vitu kama virus na vitu vingine ambavyo vinaweza vikafanya kuhama huko kukawa kwa shida. Mtazamaji mwingine huyu anaitwa Twalib, hajataja jina lake jingine, anasema tuko tayari bwana, ngoja ngoja yaumiza matumbo, twende kazi. Anawaambia TCRA na watu wengine kwamba yeye anadhani tuko tayari. Mwingine anasema huyu ni Juma Msama, anasema hebu tujifunze kwa wenzetu. Je, Kenya, Uganda wanazima lini mitambo yao? Kwa nini leo hii sisi tunazima mwaka 2012 wakati dijitali dunia nzima inazimwa mwaka 2015? Mtazamaji mwingine huyu ambaye ametuma maoni yake kwa kutaka kujua, kuna swali ambalo tulizungumza na Bwana Mungi, meneja mawasiliano wa TCRA wiki iliyopita hapa studio kuhusu anwani za makazi. Wanasema kwamba wameanza kuzifanyia kazi. Sasa huyu mtazamaji wetu anaitwa Hamis, anasema, anauliza hapa, nilimsikia Mungi akisema kwamba eti wanaweka anwani za makazi. Hili nalo neno. Tanzania kwa mipango kiboko, vitendo ni hadithi. Huyu tu sio swali hili, nadhani ametoa tu maneno yake, na naamini wahusika wakuu Bwana Innocent Mungi na TCRA timu yao wamesikia kwamba ni kweli tulisikia Bwana Mungi akituambia kwamba anwani za makazi zimetolewa, zimeanza kutolewa. Na nakumbuka niliona picha moja, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Kikwete akipokea ile anwani yake ya Ikulu pale kutoka kwa Waziri wa Ardhi Mama Tibaijuka. Kwa hiyo tunaamini ile ilikuwa ni kama uzinduzi, na wewe uliyetoa maoni haya basi ujipe muda kidogo, labda na utaletewa na anwani yako. Na ile tabia ya kuanza kuelekeza mtu kwa vitendo pale juu ya mti, unaenda kidogo kata kona, utaona ukuta mweupe, itakuwa imeisha. Maana sasa tutakuwa tunaenda tu kwa kuangalia ramani na address ambazo tulizo. Mungu ibariki Tanzania. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na maoni mengine. Maoni ya dijitali yamekwisha tulioyaandaa kwa siku ya leo. Nitasoma maoni kwa ujumla sasa kwa baadhi ya watu ambao walituma maoni, lakini nitachukua machache kwa sababu muda unatupa mkono. Kuna mtu anaitwa Abdullah hapa anasema, hongera sana dada kwa kazi unayofanya. Nilifuatilia kile kipindi kinachohusu ile familia ya watoto waliokuwa wanapata ulemavu kila wanapotimia umri wa miaka 10. Kuna hawa kina mzee wa upako Kakobe na wengine tunasikia wanaponya walemavu na wenye magonjwa sugu. Ungejaribu kuwasiliana nao, huenda wakaisaidia ile familia. Asante. Abdul, huo ni ujumbe, tunashukuru sana. Na wazazi walezi wa familia ile walishauriwa, lakini vile vile kama wazazi na walezi ndio wenye maamuzi ya mwisho na imani yao walipoiweka, kila mtu ana haki ya kuamini anachotakiwa kuamini. Elizabeth Mgaya, asante dada Hoyce kwa kipindi hiki kizuri. Nimesikitishwa sana na familia inayopatwa ulemavu wa viungo wakiwa na umri mkubwa, na ningependa kuanzia serikali za mitaa hadi ngazi za juu tuguswe na ile familia, ikiwezekana kuwatengenezea mazingira mazuri kama vile wa mradi, mavazi, chakula, na ikiwezekana wapelekwe shule za watoto wenye ulemavu na viungo kupitia msaada wa sisi wenyewe wa Tanzania. Hivyo kama Mtanzania, toa mchango wako kama tunavyochangia sherehe mbalimbali. Elizabeth Mgaya, huu ni ujumbe mzuri kabisa na ninashukuru. Abdul, naona mnaongelea kitu kimoja. Watazamaji ambao labda hawakuweza kufanikiwa kuona kipindi hiki, ni kipindi cha watoto walemavu watano wamezaliwa mkoani Morogoro na ni katika jimbo la Mheshimiwa Amos Makalla, ambapo wanaonekana wakifika umri fulani watoto wale wanakuwa vilema. Sababu haijulikani, wazazi wanahisi kuna mchezo mchafu, wanasema imani, tunaziita imani potofu, kwamba kuna uchawi unaendelea katika eneo lile, lakini wameamua kumrudia Mungu wao na kumwamini Mungu na kusema labda ndio Mungu alichoamua kuwapa. Lakini bado kuna upande mwingine wa kwamba matibabu yanaweza kuwaponya watoto wale. Je, nini kifanyike? Tulikuja tukatangaza kipindi kile, watu wakakusanya pesa, watu walichanga kidogo, sio sana, lakini tumepata pesa, na nilitangaza tu wiki chache zilizopita kwamba pesa zimepatikana. Ilikuwa tunajiandaa kwenda mkoani Morogoro kuwakabidhi pesa zao na mavazi, nguo ambazo watu walichangia. Lakini bado hatujachelewa. Kama mtu yote anataka kuendelea kuchangia kwa fedha ama kwa nguo. Hii ni Christmas, mwezi wa Christmas, mwezi wa Christmas, mwezi wa mwaka mpya, watu wanatoa nguo zao, watu wanatupa vitu. Hata nguo ya mtoto wako, hata kama ni nguo imechakaa, lakini wenzetu kule hawana hata hizo nguo zilizochakaa. Kusanya nguo zako, funga virago vyako vizuri. Kwa wale wa Dar es Salaam, peleka pale Sinza Global Publishers, muulizie mtu anaitwa Imelda, na namba iliyoko chini kama unataka kuchangia hiyo M-Pesa au Tigo Pesa, basi tuma hizo pesa. Lakini tutawajuza wakati tunawakabidhi, mtaona kwenye kazi yetu ya kipindi tukiwa tuko Morogoro kukutana na familia hii. Lakini niwashukuru vile vile wale walioweza kuchanga, na nashukuru kwa maoni. Tunaendelea. Allen Raphael wa Arusha anasema labda kwa sababu nasomea mambo ya kijamii, lakini kweli ni kwamba show yako inatengeneza awareness katika jamii na pia huondoa dhana potofu kwa host walio wengi Tanzania kwamba TV ni kwa ajili ya music, lakini ana maana muziki na mambo yahusuyo burudani tu. For real, Hoyce na kupenda light mamisi wote wangekuwa na vision kama ulionayo, nchi yetu ingebadilika 100%. Big up sana. Allen, asante sana kwa ujumbe, lakini naamini kwamba unazungumzia kipindi kwa ujumla tunavyofanya, na niseme kwamba kila mtu ana ndoto yake, sio lazima watu wote wawe mahost na sio lazima watu wote wawe watangazaji. Kwa hiyo ni jinsi ya kutimiza ndoto hiyo, lakini mimi na wewe tunaweza kuleta mabadiliko na tuendelee kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Koku anasema ubarikiwe kwa kazi nzuri Hoyce. Sisi kikundi chetu tunaangalia kusaidia jamii pia. Tunaandaa safari kwenda Morogoro kwenda kuwaona watoto watano wenye ulemavu. Pia tutaenda Shinyanga, kuna familia watoto watatu pia wana ulemavu na baba kawakimbia. Kuna kijana amekaa Muhimbili kwa muda mrefu, amepooza miguu, anahitaji wheelchair. Tunamshirikisha Mungu wetu asiyeshindwa ili tuweze kuwafikia ndugu zetu hawa, tugawane nao tulicho nacho. Tunakuombea nguvu na uzima ili usambaze habari hizi katika jamii. Kwa kuna kundi lako lote hili, mnasema mna kikundi chenu, asanteni na hongereni sana, kwa sababu hii ni kazi ya kujitolea. Unamsaidia Mtanzania mwenzako ambaye haujazaliwa naye, sio ndugu yako, lakini ni Mtanzania, ni mtu wa kawaida kabisa. Ungeweza tu kukaa hapo ulipo na wala usisafiri, lakini unasema unaenda Morogoro kuwaona familia ya watoto watano wenye ulemavu. Naamini hawa ni wale wale watoto ambao mimi nimewatolea habari, ambao tunawapelekea na sisi misaada, lakini ni vizuri muende mkawaone, wanahitaji msaada wale watoto na familia nzima, wanaishi katika mazingira ya umaskini uliopitiliza. Allen Raphael tena huyu wa Arusha, kipindi chako cha jana, sijui ana maana ni kipindi gani. Kipindi chako cha jana alituma wiki ngapi zilizopita, kina save wanyonge. Hiki kipindi kile pia anaongelea Aicha anaongelea ardhi ya Arusha. Samahani wapenzi watazamaji, nilirusha kipindi cha wajane kunyang'anywa ardhi ya Arusha, na Allen amejibu hapa, anasema kipindi chako ni kizuri kwani kinasefu sana wanyonge wanaoonewa kuhusu maeneo yao hapa Arusha. In case of anything, mimi ni wa hapa hapa Arusha, nitafurahi sana kama kuna siku unanialika kwenye harakati zako nami niweze kushiriki japo mara moja hapa jijini Arusha. Allen, tunashukuru sana, asante sana. Basi wewe ndio uwe balozi wetu hapo Arusha. Hakikisha unatukusanyia habari zote ambazo unaona ni moto moto tunaweza tukazipata, na tunaye Jamila Omar Arusha hapo ambaye unaweza kushirikiana naye kututengenezea programu tukaja kufanya kipindi. Tuko pamoja na nashukuru sana. Lulu anasema napenda sana vipindi vyako. Na mwingine Kizegeli anasema vipindi vyako na vikubali sana, tunaomba uongezewe muda, dakika 30 ni chache sana, tunachoka na tunakwazika. Kila laheri, tunakuombea. Asante. Mtazamaji wa Channel 10, kipindi ni Mimi na Tanzania, na leo hii basi naomba niseme tumefikia kikomo cha kusoma ujumbe mbalimbali zilizotoka kutoka kwa watazamaji wetu, ambapo ujumbe wa leo ambao ulikuwa mwingi ni kuhusu uhamaji kutoka analogia kwenda dijitali, ambapo Watanzania wengi, narudia tena, bado wanaendelea kulalamika kutokana na ujumbe ambao nimeupata katika tovuti yetu na katika email. Inaonekana kwamba bado Watanzania wanasita, wanaonekana kutokukubaliana na kuharakishwa kwa kuhama kutoka analogia kwenda dijitali. Hii ina maana kwamba labda elimu haijawafikia ya kutosha, ama Uoga uliozidi. Saa nyingine tunapokuwa tunakuwa waoga kupitiliza kwamba chochote mabadiliko, mabadiliko, lakini labda ifike mahali sasa tuangalie mabadiliko kwa pande nyingine chanya, kwamba mabadiliko haya ni kwa ajili ya maendeleo yetu. Lakini kikubwa zaidi, elimu ni lazima, na elimu ni haki ya kila Mtanzania kujua kwa nini tunahama na faida zake. Kwa hiyo wahusika mmeyasikia, tunayafanyia kazi. Na wapenzi watazamaji wa Mimi na Tanzania, niwashukuru kwa maoni yenu na ninawahakikishia maoni yenu yatapatiwa majibu wiki ijayo. Tutakwenda katika ofisi ya mawasiliano ya mamlaka ya mawasiliano TCRA na tutawahoji wahusika kutokana na maswali haya. Na kwa jumbe nyingine ambazo zimetumwa ambazo hazihusiani na dijitali, nichukue fursa hii kuwashukuru wapenzi watazamaji. Endelea kutufuata katika tovuti yetu ya Mimi na Tanzania, www.miminatanzania.co.tz. Tutumie ujumbe, nenda kwenye kurasa yetu ya Facebook ya Mimi na Tanzania, tuambie chochote, hata kama kuna habari ambayo unataka sisi tuje turekodi labda huko mkoa fulani, tuandikie. Ndio jinsi tunapopata habari zetu. Endelea kuwa nasi, kipindi ni Mimi na Tanzania. Tunashukuru kwa utazamaji wa kipindi hiki na jioni njema wakati ukiburudika na Dodoma Wine. Nasema jioni njema.
DTP ni kampuni inayojulikana kwa miaka mingi hapa Tanzania kwa kazi za ubunifu wa uchapaji wa kalenda, majarida, vipeperushi. Inakuletea albamu ya kisasa na ya kipekee ambayo hujapata kuiona sehemu yoyote. Hii ni photobook ambayo inakuwa na picha ambazo zimechapwa za harusi, kipaimara, kitchen party na kumbukumbu muhimu katika maisha yako. Pia wanafundisha kozi mbalimbali za graphics designing, Adobe Photoshop, InDesign na Illustrator. Fika katika ofisi zao zilizoko Mikocheni mkabala na hospitali ya TMJ na mtaa wa Chusi karibu na hospitali ya Hindu Mandal, au piga simu nambari 0784387895.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na Dodoma Wine, mvinyo halisi wa Kitanzania.